Nikualike sasa kwenye EATV saa 1 jioni ya leo. Tuna mambo kadha kadha ambayo tumekuandalia hapa. Hapo baadaye pia tutazungumza na wachambuzi kuhusiana na mwaka mmoja kutimia kwa vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Lakini na mambo mengine yapo kadha wa kadha ambayo tutakufahamisha kutokea hapa. Naitwa Donald Mtani ambaye tutakuwa sote kwenye EATV saa 1 mpaka hapo tamati. Kwa sasa nikukaribishe tu na nikufahamishe tuko live pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, YouTube, au ukiandika East Africa TV unatupata pale moja kwa moja kwa simu yako janja, tunakwenda sote. Karibu sasa tuanzie huko mkoani Kigoma tukielezwa watoto wanne ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Kagera wamezama na kupotea katika mto Ruiche uliopo kata ya Kagera manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, huku wengine wawili wakiokolewa baada ya mtumbwi uliokuwa umewabeba kusombwa na maji kisha kupinduka na kuzama katika mto huo. Taarifa kutoka Kigoma inafafanuliwa zaidi na Kadislaus Ezekiel kutoka huko.
Watoto hao walikuwa wakielekea shule ya msingi Kagera na hulazimika kuvuka ng'ambo ya pili kwa kutumia mtumbwi, ambapo nahodha wa mtumbwi huo na mashuhuda wengine wanaeleza undani wa tukio hilo.
Maji yakiwa mengi na wa abiria huwa tunapeleka wachache wachache. Nikawaambia wapande wachache, walivyopanda wachache ikabidi wakapanda sita. Karibia nafika ng'ambo yakanigandisha, mwishoni yakaachia kidogo, yakaniteremsha chini, kabidi ndio nikawa tumezama.
Huyo mzee alivyokuwa anavusha wale wanafunzi, yeye alikuwa amebeba wanafunzi sita. Alivyokuja amefika katikati ya Ruiche, akawa ameshindwa kutoka pale. Kwa ile maji akawa amemshusha paka kwenye lile bomba. Lile bomba lilikuwa lishahifadhi vichaka pale. Kwa alipofika pale akawa ameshika nini? Ile waya ile. Kushikilia ile waya ilikuwa imeshika bomba, ule mtumbu ukawa umezama. Mara watoto akawa amezama mle kwenye Ruiche.
Alimshika mtoto mmoja. Kile maji akawa na kasi yakamzamisha chini. Yakamzamisha chini ikabidi aachie. Kwa hiyo mwenyewe ameinuka ameponea bahati na yeye dereva mmoja alikuwa naye amefariki na yeye.
Aidha, vikosi vya uokoaji kutoka jeshi la zimamoto vikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma vinaendelea na juhudi za kuwatafuta licha ya kaimu kamanda wa jeshi hilo mkoa wa Kigoma Inspekta Jacob Chacha kueleza kuwakosa hadi sasa.
Lakini katika tukio hilo la kusombwa kwa watoto hao, jumla ya watoto wanne waliweza kusombwa na maji katika mto Ruiche na watoto wawili waliweza kuokolewa pamoja na nahodha ambaye alikuwa akiendesha huo mtumbwi. Lakini kutokana na nature jinsi ilivyo, watoto wakishazama, wakishasombwa na maji wanazama chini. Kwa tunasubiri baada ya masaa 24 tutawatafuta tena. Kwa tunaamini baada ya masaa 24 wanaweza wakaja kuelea ama watapatikana kule ziwa Tanganyika.
Eneo hilo kumekuwa na utamaduni wa wananchi kuvuka kama kuna maji kwa kutumia mitumbwi. Ulizama, na katika kuzama wanafunzi wale bahati mbaya sana maji yaliwalemea, lakini wawili kati ya hao sita waliokolewa wakiwa salama, wakiwa hai.
Kadislaus Ezekieli, Kigoma.